Alo, tuongelee nini? Tuongelee tena politique ya Canada. Video yangu ya leo nakuja kusemea paske kuna video nilisemaka juu ya Canada politique, iko ku YouTube na iko ku Facebook. Sasa kuna zimoja information sikukuwa nazo sire zaidi, ndio maana nilikuja kurectifier paske niliona batu benye bako surtout en dehors ya Canada balikuwa intéressés sana na kujua en profondeur juu ya politique ya Canada. Okay, hivi niko na information sasa zenye ziko exact. Canada kama vile niliwaambia, Canada ni pays yenye iko fédéral, iko na régime parlementaire, iko naongozewa na régime parlementaire mais sous patronage ya royaume ya Uingereza. Royaume ya Uingereza wala roi wa Angleterre ni kama vile symbole tu, ana décision sana kuhusu gouvernement ya Canada. Mwenye ana décide ku gouvernement ya Canada ni régime parlementaire yenye tuko nayo, inaongozwa na premier ministre. Actuellement premier ministre wa Canada anaitwa Justin Trudeau, anatoka ku parti libéral. Okay, Canada ina parti ngapi politique? Canada ina parti kama vile niliwaambia tano wala sita, paske parti ya sita ni ya Maxime Bernier, ni parti ya mupya ya kwata na miaka 10 na ya kwata na mwa représentant ku niveau ya parlement mwenye anaiprésente, ndio maana unakuwa ukuta ikingali hivyo hivyo. So kuna parti tano zenye zinajulikana officiellement, lakini parti za kabambi sana ni parti mbili wala tatu. Kuko parti libéral, parti conservateur, kuko parti ya NPD, kuko parti ya Bloc Québécois na kuko parti vert. Benye bako ku pouvoir ni banani? Ni parti libéral yenye inaongozwa na Justin Trudeau. Nani opposition officielle ni parti conservateur. Après NPD inafuatilia, alafu parti vert na Bloc Québécois. Okay, Canada iko na badéputés bangapi au total? Comme ni régime parlementaire, iko na badéputés 334. Kwa kukuwa premier ministre, il faut ukuwe na majorité wala minorité yenye nashinda zingine parti politique. Ile parti yenye iko na badéputés ya mingi ndio inakuaga natoa premier ministre. Kwa wale badéputés bote na bote, kwa sababu nilisemaga ile wakati nilisemaga 308 parce que kila mwaka bako naenda naongeza zingine comté wala zingine circonscription, ndio maana sikukuwa sûr, na ndio maana nimekuja hapa kuja kuclarifier information parce que niliona kuna watu bako intéressés na politique ya Canada, na ndio maana mtu utaweza kujiuliza, ah, mbona mbele ulikuwa unasema semea vya kulima, vya kufuga, vya kusha. Ewa, tuisha kwa kuma media socio na tuko pale, il faut tukuwe na diversité ya mainformation. Hatutakuwa pale tu kusema sema vya makuku wala vya kulima wala vya kuinvestir kunyumba tu, hata information parce que bila politique hakuwezi kuwa development, na ndio maana na kuna venye bako intéressés kwa kujua politique ya Canada, pourquoi pas ile connaissance yenye niko nayo nisije kuisemea. Sijasema eti niko politicien, mais la politique m'intéresse na kwa naifuatilia sana. Kama vile niko hapa Ottawa, kuna kipindi natokaga hapa leo, nitaenda kama niko na muda sikutumika, nasema leo kuko débat, nitaenda kufuatilia débat, naenda kwa parlement kwenyewe, wala utaweza kufuata hata kwa television wala naifuata hata kwa internet, parce que ni kitu kenye mimi napendaka. Je ne suis pas politicien, mais je suis intéressé par la politique. Na mnaonaga quelquefois nakuwaga napenda sana madébats wala madiscussion kuhusu politique. Anyway, so parti yenye itaweza kupata badéputés majoritaire zaidi ya 150 députés, à ce moment tunaweza kusema kwa umechukua 334 divisé par 2 ni à peu près 160, 167, hiyo na 168 yani unakuwa majorité, lakini kama kufikisha hiyo unakuwa minorité. Donc gouvernement itaweza kufanya 2 ans au moins ya 2 ans, bataweza kuamua bana déclencher élection. So parti libéral kwa sasa hivi yenye iko ku pouvoir iko na sasa 54 députés, haikueneza majorité. Kama iko na survivre sasa hivi kuwa mpaka hivi ku pouvoir parce que iko nafanya alliance na zingine parti. À ce moment, kama gisi niliwaambia kwa video yangu ilipita, balikuwa nafanya alliance na NDP. NDP iko na 24 députés. So kwa sasa hivi NDP ilisema ina rompre nani ya coalition alliance yake yeye na parti libéral. Donc kama kupatikana na ingine parti ya kushindikiza parti libéral, anytime bataweza kudéclencher élection, lakini en politique ni kabubu, politique ni ile ile sofu ya wenzetu inakuwa kama vile iko omwe na sincérité kidogo, mais politique inakuwaga ile ile. So unakuja kukuta parti conservateur iko na 119 députés, Bloc Québécois iko na 32 députés. Hii parti ya Bloc Québécois benye bako nje ya Canada. Bloc Québécois ni parti ya province ya Québec mais ina représente ku fédéral. Haikwagi na ingine, haikwagi mwingine province tofauti na province ya Québec, inakuwaga pale kutetea intérêt za ba Québécois, ndio maana inaitwa Bloc Québécois, haikwagi nje ya province ya Québec. So parti ya NDP iko na badéputé 24, nilishaisema. Parti Vert iko na badéputé bawili. Kuko ba indépendant. Ba indépendant ni badéputé batatu benye bako mu parlement, bale abana na parti yoyote, bako ba indépendant tu, balichaguliwa na watu juu baende kuwaprésenter atake indépendant benye abana mrengo na imoja parti. Okay, sasa kwa kusema leo hivi Canada kuko crise na hakuna crise. Kwa kusema kudéclencher élection ni vigumu. Juu ya nini? Kama gisi niliwaambia, abawezi kudéclencher élection parce que parti québécois inaona bakidéclencher élection leo ya Canada, mwenye atapoteza zaidi ni parti ni, oh, nani pa parti québécois, Bloc Québécois. Mwenye ataweza kupoteza zaidi, perdant, atakuwa ni Bloc Québécois, kwa sababu Québec en général inakuwaga na badéputé 77 wala 77 wala 77 badéputé. Mubale 77 député bale wala 77 député, Bloc Québécois yo peke iko au moins na moitié ya bale badéputé, iko na badéputé 32. Cela veut dire ni force ya kabambi sana mu parlement wala ku opposition wala ku politique ya Canada. Leo bakisema baende ku élection, avec gisi sondage inaonyesha bwana parti conservateur ya bwana Paul Poilievre iko en avance. Parti conservateur kutere kweli bakifanya élection leo itaweza kugagner élection, itaweza kumpita bwana, itaweza kupita balibéraux. Ikisema eti igagner élection, ikisema eti ende kutafuta majorité, majorité yake itaenda kutafuta wapi? Kweli parti libéral itapoteza badéputé, mais majorité yake ya mingi ataenda kutafuta bwana, surtout mu province ya Québec. Na mu province ya Québec déjà ataenda mu comté ya parti ya Bloc Québécois ndio batapoteza. Unaona penye Bloc Québécois ni bajanja, bawezi kutaka badéclencher élection leo. Unaona stratégie ya Justin Trudeau, ndio maana waambiaga huyu mtu ni stratégie, quel que soit iko contesté même mu caucus yake, lakini avec stratégie unaona gisi donc atafika mpaka mwaka kesho, kama élection itaweza kuwa déclenché, hatujui kama hivyo accord na Bloc Québécois watafanya maaccord gani, parce que politique amkwagi cadeau na politique inakuwa na vivre ma coalition, ma alliance. Peut-être nani NPD bwana Jagmeet Singh alienda kuchukua décision zenye naitaga décision zenye ziko brutal, zenye ziko conduit na maémotion. So leo hivi Bloc Québécois iko itafanya peut-être en coulisses balishafanya alliance na parti libéral juu parti libéral iendelee kuwa ku pouvoir. Leo kuna interview nani alifanyaka, kuna interview bwana Paul Poilievre alifanyaka, na uone gisi wa media inakuaga na mutinga mtu ikitaka kukupandisha, media itaweza kukupandisha na itaweza kukushusha. Question ni balimwambia unataka jua nini, unataka kuwa premier ministre, wewe unataka ni mtoe Justin Trudeau ku pouvoir. Or ba analyste politique bali analyser kama ile haiko point de vue itaweza kuconvaincre ba Canadien. Donc chake chake yeye ana sera yake, yeye anataka ende kutoa tu Justin Trudeau au pouvoir. Unakuwa ukuta sasa hivi mpaka sondage mwa masiku inakuwa anacheza mais akingali mu avance, na ndio maana il faut kuwa prudent sana na question za ba journaliste aba wenyewe tunasema hapa ba Paul Poilievre, ce n'est pas n'importe qui, miaka karibia 20 iko député, iko mu pouvoir, chef wa parti. Sijasema niko na akili kumshinda, mais ba journaliste gisi banakuaka ba UI na gisi ni bajanja avec ile question tu ya kusema. Hata nilifata leo ku media nani ku interview ya bwana ya Yves François Blanchet, président wa Bloc Québécois, alisema bwana Paul Poilievre hakuna kitu kenye anaambia Bacanadien tofauti ya kusema amutoe Justin au pouvoir. Est-ce que Bacanadien bako na besoin ya vile bamutoe Justin au pouvoir? Ana imwe ya sera yenye iko na babia Bacanadien, hakuna mzigo yaani chake chake yeye anasema oh, mimi ndio nitaweza kuwa premier ministre mwenye nitamtoa Justin Trudeau au pouvoir. Ile haiko sera. Unakuwa kukuta Justin Trudeau anaanza kumultiplier sasa maefforts yake. Okay, anyway, leo Justin Trudeau bako mu retraite wala bako mu caucus ya parti libéral na naimo mu Colombie Britannique kutafuta, parce que je pense que à partir ya semaine wala semaine prochaine parlement ba parlementaire batarudia baze kutumika. Leo hivi il paraît Kwa sababu ataweza kurecruter, anaanza kurecruter sasa, na kwenye ata recruter ba nani bigogo vya kusema bwana, hata élection itaweza kuwa iko tayari. Je pense que ata recruter sana mu province ya Québec, na mu province ya Québec ata recruter nani bile bigogo vya parti libéral, parti provincial ya mu Québec. Par exemple ba Philippe Couillard ni batu benye bwana, ni batu benye bako influent mu Québec, même hata mu Canada. Donc ndio nawaambiaka Justin Trudeau c'est un stratège na politique c'est haiko kitu sijui kama niwaambia. Okay, ndio tutaweza kuenda kuambia mbo Bloc Québécois ilikuwa na caucus yake Montebello. Je pense que nani réunion hapo itafanya 2 à 3 jours. Montebello ni wapi? Montebello ni huku Gatineau ku province ya Québec. Hatujui kama conservateur watakutana Toronto, kwa sababu stratégie ya Justin Trudeau yeye anakuya kukuta hata mimi hivi ni kama vile Ontario niko nena napoteza hapo, atajiarranger sasa amultiplier nani appui zake mu province ya Québec. Ile siku niliambiaka bate bwana yenye nakuwaga na décider ni province ya Ontario, juu province ya Ontario ni province kubwa iko na batu mingi, mais province ya Kabambi kwetandi, province ya Kabambi ni ya Québec, mais province ya Ontario iko na batu bengi na ndio iko na badéputés ba mingi. Ayo peke province ya Ontario tu inakuwaga au moins na 125 députés. So na ndio maana mnaonaga bwana kwa kukuwa premier ministre wa Canada urécolter ba député ba mingi mu province ya Ontario. Kweli Québec kuko ina ya pili inakuwa ni Québec inakuwa na ba député 77 députés. Je pense que ya tatu ni ya Colombie Britannique après Alberta. Zingine province kwa wenye wako na 10, mbili, tatu, ine. So ndio hapo muzidi kufuatilia video zangu, nitakuwa na varier ma sujet, sitakuwa nasemea sujet moya tu, sujet moya. Je pense que je vais m'arranger kwa kupata sujet zenye zitakuwa na intéresser population. So na baadaye sasa hivi kutakuwa débat ya Kamala Harris, premier débat nitaweza kuambia bwana muifate, itakuwa leo le 10 ku onde ya CNN, yani kwa media yote ya kabambi États-Unis, débat ya Donald Trump na Kamala Harris. Naona itakuwa intéressant, itakuwa fari. So mbele ya kulala utaweza kufuata hiyo débat mpaka bwana usikie sasa politiki ya Marekani gisi na kuaga intéressé. Merci sana kwa kufata video yangu, kwa muzidi kusubscribe, kwa kunipa ile courage kwa kuwa nafanya video. Okay, merci.